Hatimaye ladha ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League inarejea tena kwa wekundu wa Msimbazi Simba kumenyana dhidi ya Tanzania Prisons, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na rekodi ya kucheza takribani michezo mitatu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara bila kupata point hata moja. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada, makachero wa Habari Kwanza tumekuandalia takwimu ya pindi wawili hao wanapokutana. Kutoka mwaka 2018 Simba hawajawahi kumfunga Tanzania Prison hata katika mchezo mmoja, wakitoa sare na kupigwa na Prisons. Ambapo mwaka 2020 tarehe 28 mwezi wa 6 Simba walitoa sare na Tanzania Prisons ya bila kufungana kwa mchezo kuisha dakika 90 kwa bao 0-0. Mechi nyingine ya kihistoria ni ya mwaka 2020 tarehe 22 mwezi wa 10 ambapo Tanzania Prisons alimgaragaza mwekundu wa Msimbazi Simba kwa bao 1-0, na tokea mwaka huo Tanzania Prison hajawahi kumfunga tena Simba. Na mara ya mwisho wekundu wa Msimbazi Simba kukutana na Tanzania Prisons ilikuwa mnamo mwaka 2021 tarehe 3 mwezi wa 10. Simba na Prisons walitoa sare ya bao 1-1 huku Prisons wakiwa na kadi nyekundu mkononi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba bado walishindwa kumaliza dakika 90 kifua mbele licha ya kuwa na advantage ya Tanzania Prisons kuwa na kadi nyekundu. Hivyo basi mechi kamalizika kwa wote hao kutoa suluhu ya bao 1-1. Hivyo mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba haijawahi kuwa tamu hata siku moja, iwe kwa Simba au Tanzania Prisons, lakini afadhali kidogo kwa Prisons ambao waliambulia ushindi wa bao 1-0 mwaka 2020 tarehe 22 mwezi wa 10. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba hawajawahi kuambulia pointi tatu mbele ya Tanzania Prisons toka mwaka 2018. Japo Simba ni timu kubwa, lakini mbele ya Tanzania Prisons Simba hana makali yoyote. Simba ingii katika mchezo huo huku akiwa na machungu ya kutokumfunga Tanzania Prisons tokea mwaka 2018, bali anaingia na machungu mengine ya kuto kupata bao hata moja katika michezo mitatu aliyoicheza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hadi kufikia sasa, tunakukumbusha tu usisahau kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya matukio mbalimbali ya kimichezo. Habari Kwanza, habari kwa wakati.